Ameenda wapi? Hizi hadithi mimi sizipendai kabisa hizi hadithi hizi.
Bwana, vipi?
Ah. Mambo yanaje?
Fresh, mimi najua unacho nani mke wako hayupo eh?
Eh, hayupo ashangaa.
Eh, nilijua tu kwa sababu nakuta unahangaika hangaika nikajua tu hapa mke wako hayupo.
Na ni kweli, nimerudi hapa, yani kila nikimtafuta, nikimcheki mlango amefunga, nimetafuta funguo kila kona siona funguo. Na afu ni si kawaida yake.
Sasa mimi unajua bwana, mimi sipendi kuona ndoa yenu ikisumbuka sumbuka na sipendi kuona mkigombana kwa sababu mimi nawapenda kutoka moyoni. Na mimi sio muongo ila mimi ni mbea. Ila mbea mzuri ambaye ana mafanikio. Mimi bwana, lakini nashindwa kukuambia una kifua.
Acha utani basi. Yaani kabisa mwanaume sio kifua.
Sio kifua hiki unachokiongelea wewe.
Hata kama
Kifua cha kutunza maneno ambayo mazito ambayo yamefika kwenye moyo wako.
Na ndio maana nikawa na mke pia nikawa naishi katika chumba cha kupanga. Maana kifua ninacho.
Basi usije ukachoma nyumba ukampiga mtoto wa watu. Nakuomba.
Una shida gani?
Nakuomba.
Basi pasuka basi, una shida gani?
Shemeji mimi nimemkuta huko. Huko kuna mboga za majani kule.
Okay.
Naona jaja za mboga.
Ah.
Ndiye shemu kama shemu.
Kama kaa. Na umetoka zako.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Niambie baba.
Mama.
Uko poa?
Safi.
Mbona mapema leo?
Unajua siku nimefika toka muda mrefu nakuta mlango umefunga, alafu kila nikitafuta funguo sioni.
Naenda kumsindikiza rafiki yangu huko na nikajua hautarudi. Sana shangaa leo mapema.
Si unajua siku hazifanani eh?
Ni kweli. Karibu ndani sasa.
Okay, sawa, ingia ndani.
Haya, ngoja basi tufanye jambo huko ndani.
Yes.
Shemu.
Masuala kutoa kitu.
Karibu sana bwana.
Asante sana masuala kutoa kitu hayo.
Haya.
Shemeji nakukubali sana. Napenda sana nyinyi nani.
Poa, mimi nimalizana na jamaa.
Haya poa.
Umeona? Umeona? Umeona katoka kule. Shemeji anakatika viuno nakwambia mbele za watu.
Anakatika viuno.
Sio mmoja kwamba amekaa sehemu moja. Yaani mbele ya hadhara za watu. Yaani shemeji ananenengua tena kiuno kile kile yani kama vile Pacome kashinda.
Afu unajua wewe acha kunitia utani. Yaani wewe mke wangu mimi kwamba anakatika viuno.
Anakatika viuno.
Mke wangu mimi.
Sasa subiri. Wewe si unaona mimi mwongo? Mimi na ushahidi kila kitu.
Ushahidi kwa
Subiri. Sasa nataka nikutumie na wewe ili hata nikikuonyesha baadaye ukae nao muonyeshe na yeye. Maana usije ukaanza kusema oh mara sijui nini. Subiri nitumie kabisa WhatsApp.
Unajua sikuelewi. Wewe nionyeshe.
Sasa angalia, nishaituma na kuonyesha. Muangalie shemeji. Mimi si muongo. Tazama. Uliniambia una kifua. Uliniambia una kifua. Sitaki umpige shemeji. Hayo ni mambo ya kuzungumza tu na mmeyamaliza. Si unanielewa?
Okay, sawa. Sawa. Ila sasa sikiliza. Nisikize vizuri. Sawa. Nahitaji nimuite ili ashuhudie naye pia aone, ili mtakapoweza kuongea naye asinihitaji sisi zingine.
Sasa umuite tena?
Sasa, okay, wewe unatakaje? Nisimwite?
Mwite. Mwite. Mwite.
Naomba unisikize. Dakika moja tu. Dakika moja tu. Oya.
Chakula hapa. Joto joto. Niambie baba. Shemu yuko wapi?
Sielewi.
Sina waacha wote hapa tena unaona shangaa.
Ni kweli kwa sababu kwamba nimeongea naye hapa kuna kitu kanionyesha na nimemwambia anisubiri dakika moja naingia ndani natoka. Nakuita wewe.
Labda naongea na simu.
Okay. Okay, tuache huyu tumwache. Sawa. Mimi naomba wewe tusifike mbali sana. Huyu ni nani?
Ni nani huyu? Wewe ni wewe si wewe?
Mume wangu mbona unajua sikuelewi eh?
Unielewi? Uoni?
Naona lakini nashindwa kukuelewa. Sio mimi.
Unielewi? Ni nani huyu?
Yaani mimi nifikia hatua hii mume wangu kweli?
Hii sura ya nani? Ni sura ya nani?
Hivi mume wangu mpaka leo tu uaga ujiongeze. Unataka toke tunagombana tu kila siku, toke tunagombana kwa sababu ya tukio yangu mimi.
Kwa mimi nijiongeze.
Vingine nasingiziwa sio mimi.
Ha?
Mbona ukae ukatafakari vizuri unakurupuka tu. Sio mimi, si vida hapa vinafanana hivi, kwa nini mimi nacho peke yangu kijola?
Kwa hiyo huyu mimi nasingiziwa. Sioni, simjui mke wangu mimi. Sijui nguo na sijui sura, sijui hata mwili wa mke wangu mimi. Mimi nasingiziwa huyu.
Sio mimi.
Surprise. Surprise ipi? Na kuonyesha kitu ambacho kwamba wewe chako mwenyewe sema surprise. What is this surprise?
Una uhakika ni mimi?
Ujioni? Uone sio sura yako?
Sio mimi.
Ni sio wewe, sio hivyo. Ili gauni ni la nani? Na hii sura ni nani? Kwa mimi simjui mke wangu mimi. Sijui gauni lake, sijui nguo ambayo nimenunua, sijui hata mwili wa mke wangu. Sijui nini. Basi mimi nitakuwa taila.
Hizi nguo zinafanana mume wangu.
Ah. Wewe tu puuza unajua. Afu wewe umenizoea sana wewe. Wewe umenizoea sana wewe. Sawa. Sasa nisikilize kitu kimoja. Nisikize kitu kimoja, sawa? Mimi na wewe safari yetu ndogo sana. Na pa leo ndio mwisho wetu. Sawa. Siwezi kuishi na mwanamke ambaye kwa anatoka huko anaenda kukatika katika, anakatika katika mbele ya watu wengi. Alafu aseme tu mume wangu, mume wangu sio mimi. Shaki. Shaki.
Naomba unisikilize na mimi pia. Mume wangu,
Naomba usinipandishe mashetani yangu. Sio unielewa vizuri eh? Nitakuzibua.
hivi ni vitu ambavyo tukaingia ndani tukaviongea mimi na wewe. Kuwa na uhakika unapokichunguza kitu. Sio unatumiwa tu unaangalia afu unakurupuka kuniambia vitu kama hivyo unajua ni mimi. Mimi siwezi kufanya ujinga kama huu na kuheshimu mume wangu na kupenda, mimi siwezi kufanya ujinga.
Hebu shut up. Unaniheshimu? Unaniheshimu mimi? Unaniheshimu ungefanya vitu kama hivi vya kipuuzi vya kijinga kama hivi. Unajua mtu mwanamke mwenye heshima. Mwanamke mwenye heshima kila kitu kinakuwa chenye heshima. Heshima ipi? Na.
Mume wangu, kuna watu hawaitaki ndoa yetu mema unajua. Unajua ndoa yetu inapigwa vita sana.
Una nini wewe? Una nini? Mpaka shetani apige vita ndoa yako. Una nini wewe? Shetani wewe ndio unamuita shetani. Sasa na kama shetani umemuita na shetani sasa kweli mimi namuondoa ndani kwangu. Mimi siwezi kuishi na shetani kwenye nyumba yangu. Kwanza sasa hivi hiki chumba hiki. Hiki chumba hiki ndio kinakuwa mwanzo na mwisho kuingia.
Nisikilize kwanza.
Naomba usinishike. Mwana kujalana wewe.
Mume wangu nisikilize, twende tukaongee vizuri ndani mume wangu nisikilize vizuri, twende tukaongee, tunafaidisha watu.
Okay, sasa no ndani humu au
Nisamee basi, nisamee basi mume wangu, twende tukayazungumze vizuri mume wangu, twende tukaongee mume wangu.
wapi? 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 Naomba usinishike.
Nakupenda mume wangu.
Naomba usinishike. Usinishike. Shut up.
Usifikie huko mume wangu, tuelewane mimi na wewe mwenyewe mume wangu.
Wewe. Wewe. Wewe.
Please, naomba
Unaongea Kiingereza? Wewe unaongea nani?
nakupenda wewe mume wangu, kweli
Mimi naomba niache. Naomba niache. Naomba usinishike. Nitakuja nikufanya kitu kibaya. Nitafanya kitu kibaya mwanamke. Alafu utanipa kesi ya mauaji. Sawa, unanipenda mimi?
nakupenda wewe mume wangu. Ndio naipenda ndoa yangu pia mume wangu.
Ndoa ipi? Wewe mwenyewe umeingiza doa, wewe mwenyewe umeingiza shetani.
Tunataka sasa hivi.
Sasa nimesha kuanzia sasa hivi basi. Kwa hiyo si basi. Naomba uondoke. Nitakutia kichwa.
Tunafaidisha watu huko nje, tunafaidisha watu, twende basi ndani.
Naomba toka. Naomba uondoke. Huko unakatika viuno vikubwa sana. Alafu ndani mimi unakatika viuno vigumu. Alafu sema unanipenda, unanipenda, unanipenda. Tumba toka. Tena hiki chumba ukiona kama kituo cha polisi. Yaani unapoenda polisi kuingia bure kutoka na fainali. Mashuhuri mkubwa wewe. Alafu toka muda mrefu nilikuwa na mashaka makubwa sana na wewe. Unasema beach kama Pacome hivi. Unakuja rana wewe.
Baba, baba. Eh, wapi baba baba. Vipi baba? Nimekuwahi sana. Shemeji yuko wapi kwanza?
Nishamfukuza tayari.
Ai.
Vipi una shida?
Blaza, vile vijana vinafanana kaka, kubwa vishona mtaa mzima kaka, yule sio shemeji. Shakosea.
Unasemaje?
Angalia vizuri.
Unasemaje?
Angalia vizuri. Yule sio shemeji, umeshamfukuza? Ah, una haraka kweli kweli.